Hapa kwa siku wanahudumia zaidi ya watu 1000, na kwa siku hiyo moja wanapata wanawake wanaokuja kujifungua hapa kwa rufaa ni kuanzia 20 mpaka 30. Na sisi kwa wilaya yetu nzima ya Temeke kwa siku tunapata watoto wapya, maanake wanawake zaidi ya 100 mpaka 120 wanajifungua ndani ya wilaya ya Temeke kwenye vituo vyetu vyote vya afya, zahanati. Kwa unaweza ona hao 20 au 30 wanaokuja hapa ni referred kutoka kwenye hayo maeneo mengine. Na ndio maana tunasema kwamba ili kuendelea kupunguzia mzigo mkubwa hii hospitali yetu ya rufaa, ni lazima referral zinazokuja huku zipungue, ili pia kutoa fursa kwa wataalamu wetu na wabobezi kuweza kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo uwepo wa vitanda hivi hapa kama mmesikia, kwa siku wanajifungua wanawake 30. Leo tumepata vitanda vingine 10. Maana yake wote sasa watakuwa na uwezo wa kupata huduma hiyo kwa wakati mmoja bila kusubiriana.
Tunawashukuru sana wenzetu wa Bandari TPA kwa msaada huu wa vitanda 15 vya kwa ajili ya kina mama kujifungulia kina mama. Msaada huu unaenda kupunguza sana tatizo kubwa la vitanda pale wodi ya kujifungulia, ambapo kwa sisi kama alivyosema mkuu wa wilaya tunahudumia kina mama kati ya 20 mpaka 30 kujifungua. Pamoja na kwamba sio wote wanaojifungua kwa njia ya kawaida, lakini wengi watapitia kwenye kitanda hicho kabla ya kufanyika maamuzi mengine kwamba atatakiwa kufanywa upasuaji.
Tumekabidhi vitanda kwenye thamani kama ya milioni 21 hivi, vitanda 15 kwa ajili ya wazazi, vitanda vya kisasa, wenyewe wamevi appreciate, wamevisifia kwa kweli, ni vitanda bora. Unapotoa toa kitu kizuri, au sio bwana? Lakini huu ni mpango maalum wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kwenye swala zima la CSR, namna ambavyo bandari inawafaidisha pia au inasaidia jamii hii. Kwa hiyo ni jambo linalofanyika kila mwaka, tunatenga bajeti kama nilivyosema, tulianza kidogo kama milioni 380 wakati ule, lakini hivi sasa tunavyozungumza shughuli kama hizi bajeti yake kwa Tanzania hii tunaenda kwenye bilioni 1 kama na milioni 100 hivi. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Tunaitizama Tanzania yote. Bandari shughuli zake ni nyingi kwa Tanzania hii. Bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga, bandari zilizopo kwenye maziwa, bandari kavu, kote huko mahitaji ni mengi, na wote wanapoona bandari yao basi na lile joto lazima walipate kwenye jamii.